Msikilizaji na mtazamaji wa Radio Green FM kupitia mitandao yetu ya kijamii, ofisini hapa Green FM tumetembelewa na kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Ndugu yetu atajitambulisha hapa, lakini kubwa ni elimu kuhusiana na masuala mazima ya elimu ya uokoaji. Kamanda, habari yako?
Nzuri ndugu mtangazaji.
Ndio, karibu sana.
Asante.
Jitambulishe kwa wasikilizaji na watazamaji wetu.
Kwa jina naitwa Station Sergeant Evaristo Mng'ong'o kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, ni kamanda wilaya ya Makete.
Ndio.
Ndiyo.
Tuambie kuhusiana kidogo tu kuhusiana na elimu ya masuala ya uokoaji, hasa elimu ya zimamoto na uokoaji, hasa kwenye maeneo muhimu kama vile kwenye mikusanyiko ya watu, lakini kwenye maeneo kama gesti, nini kinashauriwa?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kazi kubwa ambayo tunaifanya kwanza ni kutoa elimu juu ya majanga ya moto. Majanga hayo tunapita maeneo mbalimbali kwa ajili ya ukaguzi wa kinga na tahadhari ya majanga ya moto, kwa maana kwamba tukibaini kuna kasoro tunatoa ushauri kwa muhusika. Kwa mfano, upande wa gesti tunashauri kwamba gesti lazima iwe na zaidi ya mlango mmoja ambao tunasema mlango wa dharura.
Okay. Haitakiwi kuwa na mlango mmoja.
Haitakiwi kuwa na mlango mmoja.
Kwa nini pengine kamanda hapo?
Hapo ni kwa sababu tunasema mlango wa dharura kwa sababu pindi tukio linapokuwa limetokea ndani ya jengo, watu kama ni wengi ili waweze kugawanyika wakati wa kutoka nje. Si hilo tu, lakini pia inaweza ikatokea janga la moto likaanzia pale pale katika ule mlango uliowekwa ambao ni mmoja, watu wakashindwa kwa kwenda wakabaki ndani. Hivyo tukakuta majanga makubwa zaidi ndani.
Sawa. Ni mtazamaji wa video hii hapa, tukwambie kwamba una nafasi kuweza kuwasiliana pia na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kupitia namba 114. Utapiga simu hiyo kama unahitaji ushauri, unataka kujifunza jambo, basi piga namba hiyo. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji watakusaidia. Kwa wilaya Makete, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wako wilaya Makete pale stendi kuu ya mabasi. Lakini katika ofisi za mamlaka ya mji mdogo wa Iwawa. Ukiuliza tu ofisi za zimamoto pale watakusaidia. Lakini swali moja tu la mwisho na la msingi kwa kamanda Mng'ong'o, nataka tusaidie hapa kwamba mwananchi wa wilaya Makete anamwambia nini kuhusiana na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya Makete?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwanza namwambia mwananchi wa Makete akitaka kuwasiliana Jeshi la Zimamoto na Uokoaji atumie namba 114, lakini akishindwa basi aje physically pale ofisi zetu, tutatoa ushirikiano kwa 100%. Lakini kikubwa ambacho naomba wananchi wa Makete tuwe makini sana na swala la ajali za moto ambao unapelekea kuteketeza misitu mingi, ambao mara nyingi inapelekea watu kurudisha nyuma kimaendeleo.
Na hilo ni tatizo huku Makete.
Ni kweli kabisa, na ndio maana tumeamua kufungua kituo cha zimamoto huku ili tuweze kuelimisha watu kwa kina, ili kama sio kumaliza kabisa tatizo hili basi lipungue.
Okay.
Lakini pia na washauri wananchi wa Makete wajitahidi sana katika swala la moto wa misitu. Tunasema lazima achukue kibali cha kutaka kama ni mashamba, kama anataka kuchoma mashamba, kuandaa mashamba, lazima achukue kibali. Akishachukua kibali cha kuchoma moto, ahakikishe anawasiliana na majirani zake ndani ya siku 7 kwamba mimi wenzenu tarehe fulani nataka kuwasha moto sehemu, kwa hiyo naomba msaada wenu. Lakini ukiacha hivyo, ahakikishe ameandaa mazingira ambayo moto hauwezi kumtoroka, kwa mfano fire lines. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano mkubwa sana wananchi ili tuepukane na haya majanga, wananchi waendelee kufanya kazi zao kwa amani, lakini pia wakuze uchumi wao.
Sawa sawa. Utafahamu zaidi kuhusiana na elimu hii ukifuatilia vipindi vyetu hapa Green FM. Leo tuna mahojiano maalum na Kamanda Mng'ong'o, umemwona hapa. Kwa hiyo tutazungumza naye kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Unajua elimu ya masuala ya uokoaji, utafahamu elimu kuhusiana na namna gani uweze kujikinga na kusababisha ajali mbalimbali, kwa mfano labda matumizi ya gesi, matumizi ya nini na mambo mengi, masuala ya visima tutafahamu hapa hapa Green FM Radio. Tuna mahojiano nayo ndani. Boniface Mwafulirwa langu jina, asante, naendelea kuwa pamoja nasi.